Toka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Aviator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.
Vizuri kabisa. Unajua timu ya Simba naweza tukaita, yani kwanza Simba, sababu tunabidi tukompare huku na huku. Simba yule Dimitar Pantev anaweza akaja na danganya toto yake. Akakuwekea kina Mutale, Kibu labda akaanza pale, akaanza labda mtu kama huyu, yani akaanza na wale viungo ambao huwa hawaanzi, alafu utashangaa na Neo Maema na Steve Desse Mukwala, yes. Kisha wewe umeshacheza ule mpira wako first half, ile umechoka choka, unataka sasa kupumzika, wachezaji wako sasa washafanya kazi kubwa, mechi imeenda bila bila first half, unaingia hivi ndani, before hujafika ndani ya uwanja unashtukia Mpanzu kainuka kidogo, umekaa hivi unamwona Morris, unamwona Jean Charles Ahoua, unamwona Jonathan Sowah, yani ukishaona tu hao ambao wanainuka, yani ukikaa tu ukianza kuona Mpanzu kainuka, Jean Charles Ahoua kainuka labda na Morris Abraham na Jonathan Sowah pamoja na Alassane Kante, unaenda kuumia.
Morris Abraham.
Kwa hiyo huyu Dimitar Pantev anachokifanya yeye anafanya danganya toto. Kwa hiyo kipindi cha kwanza wakina Mutale wasipokuweka, kipindi cha pili ndugu yangu hawa jamaa ukiona wanainuka, yaani ukiona tu umekaa unaona wanainuka, ndugu yangu hapo au utakoma kwenye ngao ya jamii.
Kwenye ngao ya jamii hawa walikuwa wapi? Hawa walikuwa wapi kina Morris Abraham?
Sasa hapo wanataka kunigombanisha na Fadlu Davids.
Mgombanishaji, lakini wachezaji wote walikuwepo.
Maanake Fadlu ndo alikuwa kocha na mimi nilikuwa mtu wa kwanza kupiga kelele kwenye mbinu za kocha Fadlu Davids, sababu muda mwingine timu hata iwe nzuri vipi, ukishakuwa unazidiwa kimbinu na kila siku unafungwa katika madhaifu yale yale, maanake hapo tena kwa hiyo kwa kitu ambacho nafikiri kilichokuwa kinawaumiza Simba kwenye dabi, Fadlu alikuwa miongoni mwao, lakini Fadlu kilichokuwa kinamnyima zaidi nafasi ya kushinda kwenye dabi, alikuwa hajui kufanya substitution.
Okay.
Si umeelewa vizuri? Sitaki kuelezea sana kimbinu. Lakini huyu kocha Dimitar Pantev ukiona anafanya substitution, yani ukiona tu anamnyanyua mchezaji anamweka mchezaji mwingine, ndugu yangu wewe unaumia. Yani fuatilia sub zake. Kibu anatoka benchi anaingia anafunga dhidi ya Nsingizini Hotspurs.
Nsingizini hawakuumia, lakini
Alifunga mabao mawili mechi ya kwanza.
tukija huku nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa na huku wakienda kwamba hawajaridhika.
Of course ukishashinda 3 away, mechi ya pili inakuwa ni ya tahadhari tu na ku maintain kikosi chako kisiweze kuharibika na kujaribu. Unajua muda mwingine unavokamia mechi ambayo tayari una matokeo nayo, unajitafutia matatizo. Lakini mechi ya kwanza ambayo ilikuwa ni lazima washinde, alifanya nini? Kamuintroduce Kibu ndani ya mchezo, kaenda kubadilisha matokeo. Si umeelewa? Mechi ya juzi hapa dhidi ya Namungo, sababu zake zote zimeenda ku Morris Abraham ameingia ameassist, Elie Mpanzu ameingia ameassist, Jonathan Sowah ameingia amefunga. Kwa hiyo ukiona anafanya substitution, kwa hiyo Yanga wanabidi wapambane.
Turejee hapa kati ya Simba dhidi ya JKT kwa sababu kuna namna ile goli la pili ambalo la Jonathan Sowah ilikuwa chupu chupu tu mdraw, lakini kuna namna inasemekana kwamba ni offside kwa baadhi ya wachambuzi.
Sasa kwa bahati mbaya ile goli halina hata chembe ya offside. Maana kuna goli ambayo unasema ni tight ambayo huwezi ukadecide, lakini hata chembe hakuna. Yaani ile chembe ile ya offside hakuna. Kwa hiyo
Tulimwona Sowah pale katangulia mbele kabisa.
katangulia mpira ukiwa wapi? Yaani mpira ushafika karibu mita 3.
So ilikuwa eneo la offside.
Mpira ushatoka mguuni kwa Morris karibu mita 3. Ndo na zile pasi za Morris Abraham zitawafanya watu wahisi kwamba ni offside. Kwa sababu JKT wanajifanya kucheza kwenye high defensive line, timu ya kucheza high defensive line hawana. Wakikutana na Simba ambayo ina uwezo, ina wachezaji ambao wana uwezo wa kupiga pasi inaumia, ndio kinachotokea. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ninachoamini ni kwamba wanaosema ile ni offside pengine hawajui sheria ya offside inasema vipi, wakasome kwenye law namba 11. Umeelewa? Lakini vile vile tujitahidi kuangalia mpira na kujua mpira. Si umeelewa? Yes. Kwa hiyo nafikiri Nimejibu swali lako.
Tumalize na hili hapa. Ahmed Ally alisema kwamba malengo makuu ya klabu ya Simba msimu huu ni kufika nusu fainali hatua katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa jinsi ulivyoiona kikosi chako, wakina Maurice Abraham, wakina Jonathan Sowah, unaona kuna namna Simba inaweza kufuzu nusu fainali ligi kuu ya mabingwa?
Nusu fainali ni mapema kusema hivyo kwa sababu jambo la kwanza ni kufika robo fainali. Ukishafika robo fainali unaangalia mpinzani gani umepangwa naye, then ndo unaanza kuangalia kama unaweza kwenda kwenye hatua inayofuata, si ndio? Kwa hiyo kwa sababu Simba wako kwenye kundi moja na Ahli, kama ikitokea Simba wamefuzu, ambao naipa 70% ya kuweza kufuzu, hata kukutana na Ahli. Namaanisha Esperance, sorry, Esperance wako kundi moja na Esperance. Tusubiri.
Kuna namna wamekuwa mkichukulia poa Petro de Luanda hii ya Angola.
Petro de Luanda of course nitawazungumzia kwa undani zaidi. Ni timu mimi binafsi sio mtu ambaye nimeichukulia poa. Ni timu ambayo ina historia nzuri. Umeelewa? Imeshawahi kufika nusu finali by the way. Nafikiri watu wanakumbuka 2021, 2022. Na ina wachezaji wazuri nitawaelezea, wakina Gilberto, wakina Thiago Reis. Wachezaji ambao ni hatari au naokutajia, ambao nitakuja kuwazungumzia zaidi, wakina Antonio Hossi fullback wa kulia, ni mwamba sana huyu. Umeelewa? Yes, na wengine wengine wakina Ricardo na kina Jonathan Toro. Yani wapo kibao ambao wana uwezo wa kuamua mechi na wakakupa mechi ngumu. Umeelewa? Kwa hiyo kwa upande wangu nitakuja kuwazungumzia kwa undani zaidi.
Tafuta muda wa kutosha. Bwana, mimi nataka uondoke na hiyo haki, naona giza. Nimeona propaganda fulani imeanzishwa kwamba ushindi ambao Simba wanaopata ni wa Matola wala sio wa Dimitar. Kwa sababu Bana Pantev ana vyeti, anatumwa tu kusimama pale, sio kazi yake, ni kazi ya Matola. Nimeona Bula ameweka watu kibao, wana share zile, nafikiri wana share zile caption. Unataka kuambia nini?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Unajua hii Tanzania yetu bwana kuna vitu vya ajabu. Simba Sports Club wamemchukua Dimitar Pantev, sawa? Kwa sababu wanaamini kwenye ufundishaji wa Dimitar Pantev. Mambo ya kisheria na kikanuni yapo na yanafanya kazi, lakini hayawahusu sana Simba. Simba wanachokitaka ni uwepo wa Dimitar Pantev kwenye technical bench, aweze kuinject ideas zake na kile kitu ambacho yuko nacho kwenye uwanja wa mechi pamoja na mazoezi. Sasa tuchukulie whatever wanavyosema wao, lakini Dimitar Pantev tu sisi kwa macho yetu tunamuona anasimama kwenye touchline, anaelekeza, substitution anafanya yeye, kwenye mazoezi yeye ndo anasimamia, msimamizi mkuu yeye ndo yeye, kila kitu ambacho anatakiwa akifanye coach au manager yeye ndo anakifanya. Sasa yeye kutokuwa na sijui hivyo vigezo au kutokuwa na kuhesabika sijui ni kocha msaidizi na nini na nini, mimi sioni kama ni kitu ambacho kinawauma wao kuliko Simba. Mbona Simba wenyewe wamekaa kimya, hawazungumzii hilo swala, yani wala haliwaumizi. Lakini sasa kwa nini linawaumiza watu ambao hawahusiki? Yani ndio kitu ambacho kinashangaza. Yani Simba wanaendelea kunufaika na Dimitar Pantev, anafundisha mpira mzuri, umeelewa, anafanya substitution ambazo zinaenda ku inject matokeo, anahesabika kama kocha mkuu ndani ya Simba Sports Club, ila anahesabika kwenye tunasema kwenye vigezo vile, si ndio bwana? Hata kama anahesabika ni msaidizi. Kwani hiyo scenario ni mara kwanza inatokea? Yusuf Dabo na Bruno Ferri ilikuwaje? Kocha mkuu alikuwa Yusuf Dabo, si unaelewa? Lakini aliyokuwa akili inayotumika kuidirect Azam FC ni ya Yusuf Dabo. Mambo ya vyeti, mambo ya nini vinakaa huko, vyeti havipo uwanjani pale. Ushawahi kuona kuna kocha anakuja na vyeti vyake aweka chini?
Kuna mitatu tu pale.
Vyeti vinakaa huko kwenye kabati. Pale anakuja kocha na kichwa chake na nini ambacho yuko nacho, kama ana tactical board anakuja nalo anaelekeza, kama anatumia tablet, kama anatumia nini anakuja navyo. Pamoja na yeye mwenyewe. Bana, hapa tunafanya hivi, tunacheza hivi, tuna possess, tunafanya. Hayo mambo ya kusema sijui anahesabika ni Matola, sijui nini. Acha waseme, kwa sababu sasa unakuta mtu kitu kimemkaba atafanya. Alisema hakai kwenye touchline, anamuona akaa kwenye touchline. Oh, afundishi yeye, anamuona anafundisha yeye. Oh, sijui mbovu na anashinda mechi zake. Sasa mtu atakosa cha kusema, anza kukabwa sasa. Unajua huyu hapa kwanza anahesabika kocha msaidizi. Sasa acha ahesabike, wewe na kuuma nini?
Kwenu
Wa kwenu, mbona wa kwenu wenye vyeti alifukuzwa?
mkuza wangapi?
Umeelewa? Kwa hiyo
Wakao mwenye vita ilifuzu.
so kwa anasema sijui alikuwa na mkufunzi wa FIFA na lakini wamemtimua, ameondoka.
Wanatoa kocha wa mbele
Kwa hiyo
Kwa mwaka wa mbele.
wa nne
wa miaka mbele sijui miaka gani hiyo.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo
Naanza kuogopa mjini, naona maandiko ni mengi sasa.
Umeona, kwa hiyo safari hii wamekosa cha kuzungumza, wamekuwa wapole. Sio walikuwa wanataka kushindana. Unajua kuna watu hoja hawana. Kwa hiyo kwa sababu hoja hawana, basi wameamua kuwa wapole. Sababu hawana cha kuzungumza, yani ile hoja za msingi kutengeneza hoja nzito hawana. Yani wamekuwa ni wachokonozi chokonozi tu. Oh, Pantev hana vyeti. Oh, sijui TFF yeye cheti chake anahesabika kocha msaidizi. Yani sijui najiuliza huyu ni chawa au ni mchunguzi wa TFF au ni askari, yani haeleweki yani. Yani yeye ni nani? Yani kashafika TFF, kashachungulia, kashagundua kwamba kumbe kile cheti cha Pantev kinahesabika kocha msaidizi, katoka hapo karudi kwa kafu kule kashachungulia kwamba alitakiwa asisimame pale, katoka hapo karudi bodi ya ligi kwamba kumbe huyu kocha alitakiwa asiwepo kwenye benchi la ufundi, katoka
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Viator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.